Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Xpress. Kumbuka hapa tunajifunza zaidi mambo ambayo yamefungamana na familia na kutoa ushauri na saa ambao tunaamini kwamba ukiufuatilia ama ukiufanyia kazi, basi nyumba yako itakuwa salama na mambo yatakuwa mazuri na kila mtu atafurahi pale nyumbani. Kipindi hiki kinakuja na mshauri ambaye anatusaidia kuweka bayana baadhi ya mambo ambayo yametuzonga na kutatua baadhi ya masuala ambayo pengine yametuchanganya pia katika kuelewa familia zetu na kaya zetu. Kwa hivyo niruhusu nimlete mbele zako mshauri wetu wa siku nyingi, Mzee David Omandi. Msalimie mtazamaji.
Bwana asifiwe watazamaji, karibu katika programu ya leo.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Mzee Omandi, tumekuwa tukiangalia swala zima la sababu kuu zinazoleta misongo, main causes of depression, katika familia zetu na katika nchi yetu ya Kenya.
Yeah.
Na kuna wakati tukakuja kugundua kumbe depression inaenda mpaka inakuwa afya ya kiakili na inaathiri watu katika sehemu kubwa, na ni mambo ambayo tunakumbana nao kila siku. Pengine tupeleke tu kwa ufupi tena. Wiki jana tuliongea kwa urefu kwa wiki kama tatu hivi. Tumekabiliana na mojawapo ya changamoto ama sababu kuu ya kuleta misongo ambayo ilikuwa ni mizozo. Na ulisema kwa upana sana, pengine tupeleke tu kwa ufupi kisha tuingie katika mada ya leo ambayo nitamwambia mtazamaji muda si mrefu.
Asante. Unajua tunapozungumzia mambo ya familia, tusipogusa mambo ya afya ya kiakili na matatizo ambayo yanatokana na mambo ya akili, hatusaidii family. Katika nchi yetu ya Kenya mumeona visa vingi sana vikifanyika, wanafamilia wanauana, watoto wanafanya mambo, wengine wanajinyonga. Na hii serikali inataka kutafuta suluhisho, ni nini ambayo kinaendelea katika familia zetu. Hata wanafamilia wenyewe hawajielewi, hawajui kwa nini mambo mengine hufanyika. Kama juzi uliona kule Rift Valley, kijana ambao wanasema ni mtulivu, ambaye haongeangi maneno mabaya, mkipitana ni salamu peke yake anapita, lakini over a sudden alienda akaua mke wake. Mama alipokuja kuanza kuintervene naye akafanya nini?
Akawa.
Akawawa. Sasa wananchi wanapoona mtu huyu ameanza kuwa mla watu, muuaji wa watu, na wao wana react, wanamuua. Nataka kusema hivi, kuna wakati ambao jamii ingefanya mambo mazuri kusaidia mtu, maana baadaye walikuja wakaongea huyu anafuta bangi.
Bangi.
Wakati ambao tunaona mmoja wetu au majirani wanafuta bangi, tunanyamaza, huwa hatujui ya kwamba tunaendelea kupalilia matatizo ambayo yanakuja baadaye. Bangi ikiingia katika akili ya mtu huharibu central nervous system functioning, inaenda tofauti. So tumeua mtu kwa sababu ameua watu, tukifikiri ya kwamba ni mbaya vile, hatukujua ya kwamba ni ugonjwa ulimsukuma akaingia.
Akaingia katika
Kwa hivyo tunapozungumzia depression, depression ni ugonjwa wa akili. Tunazungumzia kujaribu kuhamasisha wananchi waanze kujua kwamba kuna dalili zingine ambazo unatakiwa uone kwa boma ili ujue ya kwamba huyu mtu ambao mnaishi naye hayuko normal.
Anapitia.
Hayuko normal. Fanya hatua ya kumsaidia mapema, msingoje mpaka kichwa iruke ndio mwanze kutafuta na ninyi rungu na mawe, na ninyi mumuue. Yeye ni muuaji na ninyi mnakuwa wauaji.
Na nyinyi mnakuwa wauaji.
You are not solving by killing.
Kwa hivyo wewe na nyinyi, yeye na nyinyi hamna tofauti, nyote wauaji.
Hamna tofauti. Sasa not wauaji. Mbona tunangojea mpaka mambo yafanyike? Ndio sababu tunafundisha kwamba ni vizuri mwanze kujua zile conflicts ambao ziko katika family zitaishia wapi. Kuna mzozo ambao haujawahi kusuluhishwa, na ni kama hakuna watu wa karibu ambao wanaweza kuwasaidia kusuluhisha huo mzozo, ili usije kafanya wengine wenu wawe na depression. Na depression ikiingia, mtu anakuwa wasimu, atafanya mambo. Akishafanya mambo, sisi tunamwangukia huyu mtu ni mbaya sana. Tunaua mgonjwa tukifikiri ya kwamba aliua kupenda.
Kumbe jamaa anapitia mambo mengine magumu zaidi.
Anapitia mambo mengine magumu. Hivi ni kusema program hii tumechukua muda kuzungumzia issues za mental health, mental disorders. Tumekuja causes ya why we have conflict in the family. Conflicts hizi zinaongoza watu kuelekea kwa Depression. Kuna so many people ambao wako na stress, wengine wako na depression kwa sababu ya issues za family.
Aha.
Yeah.
Asante. Na pengine leo mtazamaji, tutakuwa tunaangalia pia sababu kuu zinazo leta msongo, na mojawapo tutakuwa tunaangalia matukio makuu ama wazungu wanasema major events. Je, hizi pia zinaweza leta msongo? Lakini kabla tuende hapo, mzee Omandi, wengine wananiuliza kwamba tumeongea kuhusu mizozo, wacha nikuregeshe wiki mbili tatu zimepita hizo. Tumeongea mizozo na tumeongea sana kwa familia. Je, hata marafiki wanaweza kuwa sababu ya kuleta mizozo ambayo inazaa msongo?
Inategemea ni marafiki ya aina gani na wana affect family ya kivipi, kwa sababu inawezekana msongo unaweza kuja kutoka kwa ofisi, maana working environment isipokuwa nzuri, mtu anaweza kugonjeka kutoka kwa ofisi. Pressure amewekewa, mara mkubwa pengine amemchukia ama wenzake hawashirikiani naye, mtu anaweza kutoka na pressure ya depression kutoka kwa ofisi.
Shikiana naye.
Marafiki zako pia wanaweza kukufanya wewe na msongo ikiwa hautaenda na vile wanavyotaka, wakudharau, wakuchekeli, wakukatae, uwe peke yako, you suffer from loneliness. Hiyo pia inaweza kuongoza watu kuelekea kwa depression. Urafiki sana sana wa vijana, vijana wa kiume na wa kike sana inaweza kuleta depression. Maana unapata kama ni mvulana amependa msichana fulani na roho yake yote, na anasema huyu sitafuti mwingine, huyu imefika mwisho wa reli.
Nimefika mwisho wa reli.
Alafu huyo wameenda wameenda mpaka wamefika mahali huyu kijana ameanza kusema sasa atalipa dowry, tufanye ndoa takatifu, awe mke wangu. All of a sudden huyo msichana anageuka, anamwambia sasa, I think sioni kama hii ndoa yetu itakuwa compatible. Na kuruhusu utafute msichana mwingine, nimepata mwingine ambaye nataka ku so many young people ambao hawajui ya kwamba in actual sense dunia ni kubwa na wasichana wazuri warembo wako, anaweza kuanza kusuffer kwa sababu ya kukosa huyo.
Na jamaa alikuwa amewekeza hapo. Aha.
I've seen so many cases ambazo zimefanyika katika nchi yetu ya Kenya, mahali ambao msichana anaandikia mvulana barua ya kumwambia urafiki wetu umeisha. I'm getting married on this date, nakualika uattend my wedding. Kijana yani kusoma hiyo barua peke yake aliamua vibaya, akapanda KICC, akarusha kiatu kutoka juu, kiatu ikatangulia.
We?
Watu wakisikia kiatu chini, wakiangalia juu, wanaona mtu huko, wanajaribu kumpembeleza, bwana wewe, tunaona intention zako si nzuri, vumilia kidogo, tutasolve ile shida ambayo uko nayo.
Unaona anakuja.
Lakini mwisho hawaku succeed kumconvince, alijirusha. Anajirusha kwa nini? Ni nini ambayo kiko kwa akili yake? Na hili ambayo limemfanya akajiua liliendelea kwa akili yake kwa muda gani? Nani alijua? Hakuna mtu anaweza kujua kati ya urafiki ya marafiki ambao wameanza kuachana, not unless huyo kijana akubali kuzungumza ya kwamba my girlfriend is leaving me, I'm so distressed, naona huyu akiniacha na mimi sina mtu duniani. Unajua mtu ambaye ako na intention ya kufanya suicide anaongea, na hata aliandika barua
Ya kuwajulisha.
ya kuwajulisha kwamba ijapokuwa mumeona niko vile nilivyo, hii ndio the main cause.
Sababu.
Aliandika. Now huenda aliongea kwa familia yao. Nafikiri kuna vipindi ambao tushawahi kuzungumzia kuhusu mawazo ya mtu ambaye anataka kujiua, tukasema huwa ana communicate, lakini kawaida hatuko makini kuanza kujua hiyo language huyu mtu ametumia ni ya kujiua.
Kweli. Aha.
Yeah.
Asante. Nadhani kwa uchache tu na mengine pia tutayajibu kulingana na yale maswali ambayo mtakuwa mmetuma mtazamaji katika vipindi vijavyo. Leo tunaangalia matukio makuu na ni jinsi gani yanaweza sababisha msongo ama kuleta depression. Na unajua ukisikia matukio makuu nadhani ni mambo ya kufurahisha, kwa sababu pengine mtu anafuzu, anapata shahada, stashahada, ama anapata shahada ya uzamilifu, ama saa ingine unapata pengine mtu anapata kazi mpya. Pengine tupeleke hapa kwa sababu Ni matukio ya furaha haya, lakini ni kana kwamba pia yanaweza kuwa kiini kikubwa cha msongo.
Asante. Tunapozungumzia matukio makuu tujue yako laini mbili. Kuna external na internal.
Aha.
Yale matukio ambayo yanafanyika katika hali ya mtu ndani, anasikiaje? External inaweza kuwa ni kitu ambayo ni calamity ambayo imetokea, ambayo inaweza kuleta pressure kwa mawazo ya mtu ambaye ameathirika.
Kwa mawazo.
Lakini vile unavyosema ni kweli. Kawaida yetu sisi tunajua kitu ambacho kinastahili kuletea mtu depression ni kitu kibaya. Si kweli. Si kweli. Kuna mambo mazuri ambayo hufanyika yanaletea mtu depression. Tuseme tuzungumzie graduation umeitaja. Graduation ni jambo ambalo linastahili kuletea mtu depression?
Haifai kwa sababu hiyo siku ndio naona hata wamama wamepanda zile matatu kutoka nyumbani, watu wamekuja na vile vitu vya kumetameta, yani wamechinja kuku, wamepika, wako tu pale Uhuru Park.
Hiyo ni na zawadi alafu aho basi, yani watu wamejaa basi kutoka nyumbani wako huko waje kuona vile una graduate. Now, how does it bring depression?
Ndio hapo sasa.
Sasa kama huyu mtu hajazoea pressure ya kuhold a function nzuri kama hiyo ya graduation, inahitaji pesa, inahitaji mikakati vile mkitoka hapo mtaenda kupigwa picha wapi, mtapeleka watu wenu wapi waende wakule. Hao watu ambao wanakuja saa ingine, wengine wanasema kwa sababu graduation square inajaa mapema, tutakuja a day earlier, tunataka mahali ya kulala.
Before.
Nani anabeba mzigo huu? Graduate. Saa ingine inakuwa overbearing, inakuwa mzigo, ni stress. Tunaposema stress ni kwamba huenda kuna mambo mahali ambayo anafika anapungukiwa kifedha ama anachoka kwa sababu ya kukimbia kupanga. Unajua graduation si jambo rahisi.
Si mchezo.
Mara ofisi nataka uende kuchukua gauni, nini vifanyike, pesa fulani zilipwe huko, pesa yani hiyo peke yake. Wakati ambao tunamuona huyu ambayo amegraduate, we feel ya kwamba is feeling so good. Inaweza kuwa tunachanganyikiwa, tunamuona akiwa good, lakini katika akili yake ako na pressure kali sana. Now tuzungumzie msichana ambaye ama mvulana ambaye anafanya harusi. Siku ya harusi mnaona nini?
Si ni kala za rangi.
Ijapokuwa tunawaimbia ya kwamba wako maridadi,
Umependeza. Ndio nyinyi mko pale mnaimba rora.
ni vile tunaona sura na vile wamepamba, lakini ni nini kinaendelea katika mawazo yao? Kuna wengine actually wanafanya ndoa siku hiyo na wako na a lot of stress. Stress ya events, kupanga hizo vitu mpaka ije kufikia hiyo siku, kama hawasaidiwi na members, committee members wa hiyo harusi, wanajaribu kubeba hiyo mizigo kuokoa harusi yao isionekane makosa.
Wanaweza ruka akili.
Most of them siku hiyo wako na a lot of stress na wengine lose their mind through depression. Sana sana kuna mambo ambayo hufanyika ndio tuje kufikia siku ya harusi yenyewe, si mchezo. Hata huyu msichana ako na demands, hata saa ingine anasema mimi nimechoka sasa, sitaki hiyo harusi, na imagine imebaki siku 2, siku 3.
Ndio hilo ulisema amefika point akasema we are not compatible.
We are not, actually now mipango kila kitu kiko sasa.
Mimi na
The day ile ambayo yenyewe inakuja, unaona huyu sasa ndiye anaanza kumisbehave. Huyu kijana roho yake inaendaje, mawazo yake yakoje? Hata kama atakubali, maana kuna wengine ambao wanasumbuana mpaka siku ya harusi.
Ya harusi.
Wengine wanatoroka usiku wa siku ya nini ya harusi.
Asubuhi unaamka hakuna mwanamwali.
Sasa wewe mnakuja na vijana mmepamba magari zenu, mnakuja kwa boma ya msichana, unaambiwa we are sorry, huyu msichana tangu jioni hatujafanya nini, hatujamuona.
Tujamuona.
Now you can imagine what is happening in the mind ya huyo. Ni tukio zuri, lakini ambalo limeenda mrama. So kuna uwezekano mkubwa ya kwamba watu wengi hushikwa na depression wakati mambo mazuri yanafanyika. Mfano mwingine naweza kupeana ni ya mama kupata mtoto.
Ndio.
Ama familia kupata mtoto.
Aha.
Kupata mtoto ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri?
Jamani, ni kitu kizuri, si tunawaita bundle of joy.
Lakini ni sisi wa nje tunaona joy. Lakini kwa mwenyewe huyu ama kwa wenyewe hawa, they can be so stressed or distressed kwa kupata mtu mpya kwa boma. Watu ambao hawajawahi kusikia mtoto akilia wakati wanataka kulala. Mama ambaye amepata mtoto kwa mara yake ya kwanza hajui south, east, west, north ni wapi, atafanya nini na huyu mtoto ambaye hawajui kucommunicate kwa sababu hakuna sign language. Kazi yake ni kulia tu, kulia tu. Sasa huyu hajui akilia hivi anataka nini? Wakati mwingine vijana wanasumbuka anapoambiwa na mke wake ya kwamba nimechoka, hajapona, nimechoka kuamuka kulea mtoto, na wewe sasa akilia
Amuka umchukue.
amuka. Sasa ukiamuka unafanya nini?
Sasa sikatalia mpaka mamake amke. Ona hizo.
Umeanza kushindwa kujibu kwa sababu umeona mambo in actual sense. Hiyo trouble ya kupata mtoto mgeni huleta changamoto ya mawazo ya wengine mpaka mtu anakuwa so depressed. Imagine maybe huyo kijana anafanya kazi mahali pakubwa, mahali ambayo pako so demanding.
Ndio.
Nyumbani mama amepata mtoto hajapona, mtoto amemsumbua usiku yote. Ikifika mahali mama anamwambia sasa hata mimi nataka kulala. Huyo mtoto anasumbua, analia. Akiamuka sasa, na wewe simama utembee na yeye kwa rubu, ukifanya nini? Ukimnyamazisha.
Sasa kama mzee. Aha.
Can you imagine that situation? Kuna mama wengine ambao huzaa mtoto alafu akawa na depression ambao hiyo iko. Kuna aina ya depression ambayo husika mama akipata mtoto tu hivi alafu akili inafanya nini? Inaruka. Hizo vitu ziko. Yeah.
Kwa hivyo haya ni matukio makubwa mazuri,
Kati ya yale ambayo ni mazuri lakini yanachangia katika kuleta depression.
lakini yanachangia kuleta depression.
Na hiyo depression ambayo tunazungumzia, tuambie watu wetu ya kwamba ni ugonjwa ambao unatibiwa.
Hata kwa hii ambao wanapitia hii ni stress, ni depression, ama ndio hiyo inaanza stress inafika depression?
Unajua tunapozungumzia depression, depression chanzo chake ni stress.
Aha.
Stress ambayo haiko managed. Stress ni nzuri. A normal person has to have stress ndio uwe active katika kufanya mambo yako, kwa sababu stress ina respond to your needs. Now, ikiwa utakuwa na stress ambayo iko continuous au unashindwa kupata suluhisho ya kile ambayo kinakustress, kidogo itaanza kuanza kuchange into depression. Depression is a disorder. Ni ugonjwa ambao itashika akili, utalose normal functioning ya ile vitu ambayo ulikuwa unafanya, unapata umelose interest na kazi yako, umelose interest na activities za kawaida, umelose interest na watu, unataka uwe peke yako, mood zako zina change, unakuwa so bitter all through, haulali usiku, haukuli chakula. Unajua sasa most people ambao wamefika katika hii stage ambayo tunazungumzia, wao wenyewe hawajui ni wagonjwa. Anafikiri ni kawaida, kesho ikija.
Si unadhani hata haya matukio, nadhani wengine walisema hatupati vitu rahisi. Kuna huo msemo kwamba nothing is free, lazima uweke jitihada ndio upate. Pengine mtu anaweza kuwa anajipa moyo hivyo, anasema hata kama harusi yangu inapitia mambo magumu, ndio iwe nzuri lazima niumie, ama ndio nipate kazi nzuri lazima nipewe stress na depression ndio nifikishe goal zangu. Pengine huyu nao unamwambiaje?
No, asante, hiyo ni nzuri.
Kwa sababu
Stress vile tunavyozungumzia hivi si mbaya. Unmanaged stress ndio mbaya. Unajua stress ni response ya mwili against kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa mfano, ukikutana na nyoka ambao ni poisonous, mahali ambao pengine unastuka, iwe mwili yako haikuambii toroka ama pigana na nyoka, obviously itakuuma.
Unaona vile naweka? Ni nini hii ambayo inafanya mtu analipuka mara moja, anatoka mahali nyoka ya hatari iko, anatoka speed?
Anakimbia.
Hiyo hiyo stress. Ni mwili imerespond to danger. Stress ni nzuri, lakini unmanaged stress ni gani? Unapokuwa na body response ya kitu ambao hauna suluhisho. Mwanamke ambaye ameingia katika ndoa anapigwa kila siku, amejaribu kuambia mother-in-law, mother-in-law hafanyi kitu, akiambia father-in-law hafanyi kitu, na mume yule anaendelea kumpiga. Sasa ako na stress, nifanye nini sasa? Anaanza kufikiria nitoroke kwetu, niwachane na hii marriage. Wengine wanamwambia no, vumilia, anachanganyikiwa, ataendelea kuishi katika hii hali na mwisho ataanza kudevelop depression. So stress ambayo inayoendelea bila kupata suluhisho will change into depression. Yeah. So events, major events can also contribute to depression.
They can contribute to depression. Na kuna hilo jambo umesema kwamba managing stress. Na hapo umetaja baadhi ya matukio mazuri tu kama kazi mpya, mahafali ile graduation, kupata kuolewa, kupata mtoto. Kuna zingine pia mbaya mbaya kama zile kupoteza kazi, pengine kuwa divorced, retirement na mambo mengine kama hayo.
Sasa tunapoingia katika maisha ya familia, kweli tulisema matukio mazuri yanaweza kuleta depression, lakini yale mabaya huleta zaidi na haraka haraka kuliko yale mazuri. Ninaposema ukifutwa kazi, matarajio yote ya maisha yako ni kama yamekatwa, ni kama unapoteza matumaini ya kwamba hautaishi kesho. So inategemea jinsi ambavyo unavyobeba mzigo huo wa kukosa kazi. Kuna watu wengi ambao wako depressed katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya corona. Corona hii vile ilikuja, hakuna mtu ameita. Is an environment ambayo imebadilika ulimwenguni kote. Now we have so many people ambao walipoteza kazi zao, they are professionals kwa hiyo laini, kwa sababu kama sasa tuseme tourism, ni mfano napeana.
Kweli.
Tourism industry inategemea wageni.
Wageni.
Corona imefungia nini?
Wageni.
Wageni. Hoteli zote Kenya zilifungwa.
Najua hiyo umetaja nikakumbuka kisa chingine kiliandikwa katika majarida pale Mombasa kwamba kwa sababu watalii walipungua na wanaume kule na wanawake wanawategemea. Sasa ikafika mpaka kiwango kwamba wanaume wanawacha wake zao waende na watu wengine ndio wapate kipato kwa sababu hakuna watalii. Na mama anatoka tu kabisa anamwambia mzee wake nimeenda kwa nani ndio nirudi na unga. Nadhani ni hali mbaya.
Unajua familia ambayo ziliathirika zaidi ni familia ambayo zinategemea mtu mmoja ambaye anafanya kazi, especially tuseme ni mwanaume ambaye anafanya kazi ili apate pesa ya kuja kulisha family. Now corona imefungia wazungu nje. Ugonjwa iko nchi yetu ya Kenya. Nobody is visiting the hotel. Hotel ilisimamisha wafanyikazi wote. Now rent atalipa na nini? Swali. Chakula anatoa wapi? Swali. School fees anatoa wapi? Swali. Na hii yote inaangukia mtu mmoja.
Moja.
Katika akili za mwanadamu tuliumbwa ya kwamba wakati umelemewa na mizigo, you become so depressed. Hii ndio the major cause ya why the government now is looking for counselors ambao wataenda kutumwa katika vijiji kusaidia watu ambao wameelemewa na mambo ya depression kwa sababu ya losing jobs. Actually, it's a big thing. So even so many people, others maybe are thinking about suicide kwa sababu vile corona ili affect economy, kupata kazi hata saa hii ni ngumu. Tunasema yenyewe tunaona inarudi inarudi, lakini we don't know about the future.
Si kwa ile kasi ilikuwa kabla corona.
So hata wenye hoteli hawachukui wote, watachukua wale wa kuanzia ili waone mambo inaendaje. Isiposimama ni kusema watu wameenda nyumbani. Yeah.
So losing a job is one of the events ambazo zinaweza kuleta depression kali. Ingine ni kupoteza mke ama kupoteza mume. Wale watu ambao wanabaki wamewachwa na wenzao, wanaingia katika maisha mapya ambayo yako na shida kubwa. In most cases we don't hatufikiri sana yule ambaye amefiwa anasikiaje, ni nini kiko katika mawazo yake. Sisi kawaida yetu Waafrika wako na system nzuri sana ya kujaribu kumanage that happening ili familia isije ikaathirika zaidi. Tunaposikia mtu anakufa, Kiafrika tunakuja wote pamoja.
Aha, ndio system hiyo.
System yetu ni nzuri katika kusaidia watu ambao wamefiwa ili wastabilize ama wawe na inaitwa social support.
Social support.
Social support hiyo inahitajika sana, sababu huyo mtu asianze kusuffer na that depression mapema. Tunamsindikiza, tunachanga, tunafanya mambo, tunashika. Tukishashika, nataka uone vile tuna behave hapo sasa.
Haya, shikilia hapo.
Watu
Shikilia hapo. Hiyo point utaieleza vizuri kwa sababu muda
Nakimbia.
umekimbia sana kutuliko sisi. Mtazamaji, si kwamba tumemaliza, tunachukua tu pumziko fupi kisha tupige tama la maji angaa turudi katika sehemu ya pili ambapo tutaweza kuendelea kuangalia matukio makuu na jinsi gani yanaweza kusababisha msongo katika maisha yangu na maisha yako wewe mtazamaji. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Hujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na tuseme asante kwa kuzidi kutegea runinga hii pasi kwenda kwingine. Mungu akubariki sana kwa uaminifu huo. Mzee Omandi, tulipokuwa tumeenda mapumziko tulikuwa tunaangalia matukio makuu, major events, na jinsi gani zinaweza leta msongo katika maisha ya mtazamaji, na ulikuwa umetueleza pia kuhusiana na kupoteza kwa kazi, na sasa ulikuwa umeingia katika kupoteza mtu wa karibu kama bwana ama mke wa mtu ama mtoto pia.
Mume ama mke ama mtoto pia. Yeah.
Na ulikuwa umeanza kutuongelesha kuhusu ile support system ya Kiafrika.
Ya Kiafrika. Unajua culture ya Mwafrika ilikuwa nzuri ama ni nzuri mpaka sasa, although hatujaiwacha, ya kwamba mtu anapofiwa inakuwa ni kitu ya kijiji. Watu wote watakuja, watalia na wewe, watakaa na wewe, watakusaidia financially, wengine watakusaidia materially. Hiyo nyumba hata kama chakula ipikwi wataleta chakula. It's a very good system. Lakini sasa mahali ambao tunakuja kuharibu ni wakati ambao tumeshika. Tukishashika yule rafiki yetu ambaye ametuacha, tunahama hiyo boma. Ile tu wale ambao ni wa karibu kabisa, kila mtu anatoka, wasichana wanarudi makwao, kila mtu, matanga imeisha. Tunawacha sasa ile family wakiwa peke yao.
Peke yao.
Hapa ndio mahali ambao watu hulemewa sana. Nashukuru kwa wale ambao huwa wanachelewa kwenda kwa matanga, ambao wanakuja kuwaona baadaye. Hawa huwa wanasaidia sana, lakini relatives wengine pia after matanga tena wanapanga wanarudi after a week. Hii ni njia moja ya kuendelea kuencourage wale ambao wako na hiyo stress wa manage. Wanamwambia ishafanyika, imefanyika na sasa tukubali mambo iendelee, wanamzungumzia. Lakini kama watu wakiondoka hivi wawache yule mtu peke yake, ndio sasa kile kifo kina sink katika mawazo ya yule ambaye amewachwa.
Ndio anaona upweke sasa.
Kama sasa ni mwanaume, ndio anaanza kupiga hesabu, baridi inakuwa mingi, nasema nitaishije bila huyu, nao nitaishi hivi, niko na miaka ngapi? Hii miaka imebaki, Mungu akikubali aniongeze miaka 10, nitaishi hii miaka 10 kivipi?
Haya mambo ambayo tunayaongea hayako physical, yako kwa mawazo.
Mhm. Ya akili.
Kuna wengine ambao hushindwa kujimudu, yaani wana suffer from loneliness.
Mhm.
Anagundua ya kwamba amewachwa peke yake, alafu hiyo upweke inamshika. Ikimshika sasa usiku, unapata hawezi kufanya nini? Kulala.
Mhm.
Amepoteza hamu ya chakula. Anaanza kujizuia kuchangamka ama kutembea na watu.
Ndio.
Anajitenga. Those are some of the symptoms ambazo zinaonyesha huyo mtu ako na trouble katika mawazo.
Hakuna. Mhm.
Ndio naona tulipozungumzia juzi ya kwamba mtu anapofiwa akitaka alete mchumba tena mwingine ili awe na companion. Wale hawajafiwa hawaelewi ni nini kinaendelea katika akili ya huyo mtu.
Mhm. Wanaona tu jamaa mbona anaenda haraka.
Mbona anaenda haraka? Yani hata miezi
Mm. Kwani hajaomboleza?
wanakuhesabia hata ukiwa mtu mzuri kama ulikuwa unapenda mke wako, lazima umalize miaka 3, miaka 4 hivi ili ulie kabisa utosheke ndio uoe.
Eh. Mm. Mm.
Yenyewe according to them wanaona
Ndio umemuomboleza vizuri.
yani waone ya kwamba ulikuwa unapenda mke wako, lakini si hivyo.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu ambaye anaoa haraka anataka kupona haraka, anataka aibuke yale ambao mateso yanaendelea kwa mawazo yake.
Unajua wengine hata watakwambia kwani ulikuwa na huyu kitambo hata kabla, kwa sababu umerecover mbio sana.
Wacha nikuambie, wakati mtu amefiwa watu husema maneno na wanasema sana.
Aha. Mm.
Maneno yale yanamfikia yule ambaye ameathirika, tena anayabeba naye, inakuwa tena ni mzigo ingine.
Mm.
So wakati mtu amefiwa, what you tell that person, how you tell that person, hiyo ambayo unamwambia, when to tell that person, hiyo maneno ina matter, ina matter.
Very important. Mhm. Mhm.
Ukienda kwa matanga ama kwa mtu ambaye amefiwa, if you don't have anything to say, don't say it.
Jamani. Mm.
Asikie kama hauna kitu ya kusema usiseme, na kama uko nayo ya kusema ujue jinsi ya kuisema na ulenge, ujue inalenga wapi.
Mhm. Nakuisema.
Usiharakishe kumwambia, kaa na yeye, tulia na yeye, zungumza mambo ya kawaida, usizungumzie mambo ya kifo, not unless yeye mwenyewe afanye nini, alete, ili usije ukawa unaumiza mtu ambaye amefiwa zaidi kuliko kumsaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watembelee wale ambao wamewachwa, it's very important. Na unapotembea, tafadhali waje kutembea na tena uende kuleta siasa ingine. Unacheka ndugu yangu.
Unasema asilete tena mambo mengine mapya.
Unajua katika wengi ambao tumetembelea, wengi huumia sana na ile tag ya jina mpya ambaye anapewa.
Mhm. Mhm.
Point one, mume wake amekufa, hakujua mume atakufa na hakuwa tayari mume atakufa, hakujua ya kwamba jina yake itageuzwa.
Mhm.
Especially widows sana sana hawapendi ili jina widow.
Mhm. Hapendi kutambulishwa na jina hilo.
Hapendi kuitwa widow. Yaani inapoanza kutumika kwake mwanzo wa kama tuseme ni kanisa, ni mfano napeana, ni vizuri tujulishe watu wetu ya kwamba this thing is real na ina affect wale ambao wamewachwa sana.
Mhm. Mhm.
Mtu ambaye amefiwa na hajapona akija kanisani, alafu watu wanakusanyika wanamsalimia, oh, karibu sana, karibu sana, nakwambia yani umewachwa ukiwa muda. Sasa imagine vile huko hivi sasa wewe ni widow.
Mhm.
Hiyo inamhit, yani hiyo jina hawataki, inamuumiza mbaya sana, hata kuambia, lakini ataenda nyumbani akilia, na anaweza kuavoid kuja kanisani kwa sababu ya aliambiwa yeye ni nini, ni widow.
Mhm. Oui.
Alafu katika makosa yetu kawaida tunaweza kuanza kusema ya kwamba sasa najua kuna akina mama wengi sana ambao wamefiwa hapa, tunataka kanisa tuwasaidie. Najua kanisa inasema tuwasaidie widows.
Mhm.
Wale widows ambao mmefiwa kuanzia miaka 2 ama miaka 5 mpaka saa hii, kama mko kanisani kujeni mbele.
Mhm.
It hurts.
Mhm.
Huyu mwenye kufanya hivi ako na good intention, but how he is doing it ana affect especially wale ambao wako na majeraha ya hawajapona. They feel very bad.
Mhm.
Sijui tutafanyaje, tuwaite nani?
Pengine atatumia lugha gani sasa, kwa sababu pia nadhani anatutizama.
Pengine tuseme wale ambao wameathirika kwa mambo ya kifo, afadhali kuliko kusema widows and widowers. Hii jina, unajua kuna majina mengi sana ambayo yamegeuka katika society kwa sababu yanaleta stigma.
Kweli.
Hata hii nimeanza kuiona ya kwamba actually it affects those ambao wamewachwa. Majina mengi sana ambayo tumechange ili ilete utu kwa wale ambao ni kama mtu
Imuonyeshe huyu mtu kama mtu kwanza kabla lile pungufu lake.
unaposema wale ambao wameathirika na kifo, is a very soft language, haitamuumiza. Lakini ukisema wale widows ambao mmewachwa na waume zenu, unaona unaanza na widows, so inakuwa ni tag ambao hawapendi naturally. Kwa wale wengi ambao tumeongea na wao wanakataa ya kwamba kama ingewezekana hiyo jina isitumike. Nafikiri kwa upande wa kupoteza wanaume, tunafikiri wanapona haraka kuliko wanawake kwa sababu they have an alternative, na hiyo alternative inakuwa quick. Mume anaweza kumaliza 6 months, 3 months yaoe aoe mke mwingine.
Na awe mtu mwingine.
Now anapokuwa na companion ana heal faster, ana heal faster kuliko mwanamke ambaye atawachwa, na mwanamke akiwachwa na watoto si rahisi kuolewa.
Ni ngumu tena.
So hiyo inamtesa zaidi. Yeah.
Asante. Sasa hapa kuna mambo mengi umeyataja hapa katika major events. Kuanzia yale mazuri mpaka tumeingia haya mengine ambayo sasa ndio umesema yanaongeza hiyo depression sana. Nataka tu tupeleke hatua kwa hatua kama inawezekana. Na tunataka kuwa tu na kama short counseling session pamoja na hapa na hapa. Kwanza kuna yule amekuja pengine amepata msongo kwa sababu ya kazi mpya, amekuja kwako anasema nimekuja kuona mshauri. Huyu unamwambiaje? Yule mwingine ambaye amegraduate, anapitia graduation na anapitia msongo, amekuja kwako, unamwambiaje? Huyu ambaye ameoa ama amepata mtoto na amekuja kwako na anataka ushauri, unamwambiaje?
Thank you.
Na hawa wengine ambao pia amekuwa divorced, amekuja kwako, tupeleke tu hatua baada ya hatua wanavyokuja, pengine unamwambia nini ambacho pengine kinaweza mkwamua?
Asante. Asante. Hilo ni swali nzuri, na mkumbuke ya kwamba counseling haja yake kubwa ni kurudisha matumaini, kurudisha hope.
Ndiyo.
Now, kila mtu ambaye atakuwa anakuja na issues zake ako kwa new environment. Kuna mambo mengine ambayo ni kawaida, unastahili muongee, umuonyeshe ya kwamba kile ambacho kinachofanyika kwako ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Mtu akiwa na kazi mpya aanze kulemewa, akuje kwa counselor, mnaanza tu kawaida kumuuliza historia ya maisha yake, umjue yeye ni nani, kitemperament. Unajua, unapojua huyu mtu temperament yake ni hii, inakusaidia kujua huyu ni nani, kwa nini ameanza kuona matatizo ya kazi. Tuseme mtu ambaye ame suffer from low self esteem, historia imenionyesha kwamba huyu mtu nyumbani amegrow akiwa na matatizo mengi, amekuja kazini mambo si mazuri, kwa sababu mtu anapoanza kazi ugumu wa kujua what to do, pengine akipata watu wale ambao walitangulia kazini, unajua wafanyikazi wengine wako very funny wala
Basi anajua ukija kama utang'ara sana unaweza mtoa.
sasa yani wanakutesa, inaitwa wanakutesa silently. Pengine ifanyike ya kwamba wameletwa katika cheo kubwa kidogo, na wale ambao walikuwa wanaitarajia wamewachwa. Sasa wale wanasema kama umepewa hiyo kazi, obviously unajua what you are supposed to do.
Hatutakusaidia.
Hautarajii tukusaidie tukiwa wadogo, na kama waliona wewe ndio una qualify, fanya kazi yako. Na in actual sense that what I'm saying is real, is real, inafanyika katika kazi nyingi.
True, true, ni ukweli kabisa. Kweli. Kweli, kweli.
Hapa ndio sababu ambao tulisema most people ambao wamepata kazi mpya huwa na depression. Ofisini environment ikiwa ni welcoming, Inamtesa. Sasa amekuja kwangu, nimejua historia yake, ninajua huyu mtu mahali anatoka, pengine ni introvert ama pengine ni extrovert, na kule kazini ameumia, hajapokelewa.
Mhm. Mhm.
Na nampeleka polepole kumwonyesha kama kile ambacho kinachofanyika ni jambo la kawaida.
Okay. Mhm.
There is a time hao watu wataanza kukuzoea, wataanza kuona uzuri upande moja.
Mhm.
Wewe vumilia kwa sasa, endelea kufanya kazi yako mahali ambao hujui kuliko uulize wadogo, uulize mkubwa wako.
Aha.
Sasa na tena be encouraged. Just simama tu, umepewa kazi, prove you can do it. Usianze kwenda na negative thinking ya hao watu kwa sababu itakuumiza.
Mhm.
Now muongee, muongee, muongee mpaka ifike mahali aanze kuona ya kwamba yenyewe hii kitu ni kawaida.
Kawaida. Mhm.
Sasa unafika unamuuliza, kwa sababu mambo haya yako, kazi umepewa, ni nini ambayo unataka ifanywe ili uridhike ya kwamba uko sawa?
Mhm.
I need social support kazini.
Mhm.
Asema anzia kwa mkubwa wako, usiwastaki, lakini waambie, "I need you to show me exactly what you want me to be doing."
Mhm. Yeah.
Atakuonyesha na atakupatia kuna guidelines, vitabu ambavyo vinaonyesha hii kazi inafanywa hivi.
Mhm.
Atakwambia tumia hizi, fanya hivi, fanya hivi. Na in actual sense wakubwa wazuri ni wale ambao wananurture mfanyikazi mpya ili ajue direction ya kazi ni hii.
Mhm. Kweli.
Hiyo stress itaisha. Wakati mwingi katika nchi yetu kuna msemo ambayo inasema tukio likifanyika lipatie siku 9,
Mhm. 9 days.
litaisha kwa mawazo ya watu. Watu wakianza kukusema wapatie siku 9,
Ehe. Mhm.
watakuongea mpaka hawawezi kupita.
Hawawezi pita siku 9.
Hawawezi kupita. Sijui mambo ilitoka wapi, I cannot prove it psychologically ya kwamba hii research ya, lakini honestly
Mm. Ama walifanya research yao wakaona baada ya wiki moja na siku 2 jamaa amenyamaza.
anything ambayo imeshawahi kufanyika hata katika nchi yetu ya Kenya, Wakenya wanasahau baada ya siku 9.
Mm. Yes, huwa ina trend tu pale kwa Twitter, inarushwa inarushwa tena,
Alafu sasa ikiwa common message inapita.
tena inapita tu.
Sasa ikishapita tunatendi kusahau, tunashika hiyo.
Mhm. Mhm.
Hata kazini
Hata wakikusema
wasamehe wale ambao wanaokusema vibaya ama ambao wanaokugandamiza. Siku itafika ambao watazoea.
unawapea hiyo 9 day principle.
So in actual sense kila ambaye anayekuja huwa anakuwa na matatizo yake.
Ehe. Mhm. Mhm.
Approach inaweza kuwa tofauti, lakini in essence tunapoendelea na counseling session unakuja kugundua kwamba huyu mtu ako na weakness hapa, ako na weakness hapa, ako na weakness hapa.
Mhm.
You don't give that person a solution.
Mhm.
Kile ambao unafanya ni kumuuliza, hii iko hivi, unaiona iko hivi, hii ni shida, unafikiri ni nini ambao inatakiwa tufanye ili utoke hapa?
Mhm. Mhm.
Yeye ako na majibu.
Aha.
Na akikupatia jibu ambao liko litafanya kazi, unalichallenge technically kwa upendo.
Mhm.
Unajua kama ni tuseme ni mtu ambao wako katika mambo ya kudivorce, umuulize tu swali, asema mimi nimechoka na hii ndoa, nataka kwenda kwetu, niwachane na huyo mwanaume niishi peke yangu, hata sitaki kuolewa.
Mhm.
Najua anaongea mambo mengi sana, alafu namwambia okay, now umekubali unataka kuwa divorced, watoto wataenda wapi?
Mhm. Ndio.
Alipokuwa akisema hakuwa ameweka factor ya watoto katika mawazo, ndiye anaanza kusema okay, hili swali ameuliza, kama sio watoto, in fact huyu mtu ningemwacha, amechange line yake, asha change tayari.
Hakuweka factor watoto. Mm. Mhm. Umemtoa tayari. Mhm.
Unamwambia sasa, nipe suluhisho, how can you come out of this problem?
Mhm.
Why am I or why do counselors do that?
Mhm.
Counselors don't advise, not unless iwe kwa environment ya guidance and counseling where we are allowed to advise.
Mhm.
Lakini katika counseling yenyewe unasukuma client mpaka apate jibu ama apate suluhisho ya tatizo lake, na hiyo suluhisho akipata ile ambayo ni nzuri, unamwambia now go and start practicing that.
Mhm. Aha.
Unampatia another one week, unamwambia njoo tukutane. Akija unamuuliza ulipractice hiyo, unaona inakufanya namna gani? Anasema in fact I'm seeing light now.
Mhm.
Namwambia follow it, mtu anapona.
Mhm.
I think nimefanya summary.
Umeifanya summary vizuri. Nadhani Hata mtu sasa ana ile nguvu ya kuja kwa kuona mshauri mzee Omandi, kwa sababu ana imani hapa kuna hiyo breakdown process umeitoa vizuri sana.
Sasa kuna kitu ambayo sikutaja hapa. Most of our people don't know ya kwamba ile stress ya kazi mpya unahitaji kuona counselor. Watu wana suffer in silence.
So anasema unang'ang'ana kiafande.
Akiwa hiyo ndio inaleta madhara hayo.
Yeah.
Anything ambayo umepoteza kazi, don't assume you are okay. Nataka kuzungumzia kitu kidogo kuhusu our celebrities. Most celebrities wanamaliza maisha yao kwa kujiua. Kuna mtu ashawahi kujiuliza why? Wale watu ambao wako so famous katika ulimwengu, yani ametokea ulimwengu mzima, yeye ni bingwa, yani tunamuona akiwa mtu wa ajabu sana, lakini yeye mwenyewe anajionaje? Now, kwa nini hawa ambao wameitwa celebrities wanajiua? Kwa sababu they get so affected na depression, kwa sababu ya macho ya ulimwengu wote inawachunguza, inawaangalia.
Inawachunguza.
Now when they don't perform, asipofanya kitu ambayo amefanya mpaka akawika, in fact inamwathiri. Hata hawa pia wanahitaji counseling. Can we come back to our own country Kenya?
Hapa tu nyumbani.
Hawa ambao wameleta gold au wakimbiaji ambao wanaleta gold, so many wamekuwa affected na depression.
Kweli?
Conjestina huyu dada wetu ambaye ni mgonjwa depression.
Ndio yule wa masumbwi.
Why? Kwa sababu unapoinuliwa unaingia standard fulani ambayo unatakiwa ukae hapo. Misuli ambayo ilikuwa na nguvu ya kukimbia pia nayo inabadilika kwa sababu uzee inafanya nini? Unaingia. Ukijaribu kutafuta ile glory ukose, now your public image ni kama imeanza kurudi chini, inarudi chini kwa mawazo ya hawa. So wanaanza kujidharau, wanaanza kufikiria they are useless, wanashindwa kumanage that stress ambayo nilikuwa nasema ya kwamba kwa sababu hawajui ya kwamba ni ugonjwa, wanajaribu kuvumilia hivyo mpaka wanapata mtu ameharibika akili. Enda uchunguze katika wakimbiaji
Nakumbuka yule mkimbiaji wa masafa marefu alikuwa anaitwa nani? Wanjiru, Samuel Wanjiru.
Samuel Wanjiru, unaona vile mambo yake iliisha.
Mwenye aliangamiza mwenye kweli.
Usipo perform, iwe wewe ni mchezaji wa mpira, iwe wewe ni actor, iwe, yani unabobea katika hiyo sehemu ulimwenguni kote, kila mtu anakuangalia ukiwa mtu wa ajabu sana. If you cannot maintain that standard, depression inafanya nini?
Depression na kick in.
Inaingia. So hata hao wanahitaji counseling.
Kwa hivyo mtu asichukulie poa tu aseme ah, mimi nitapambana tu na hii ni kitu kidogo.
Ukopambana huna uwezo na
Si ni mtoto tu analialia usiku, tutamnunulia tu Weetabix ama tumnyamazishe hapo na mamake na hata. Kwa hivyo tusiwe na hiyo hali ya kusema kwamba we can weather every storm.
Wakati ambao inaanza unasikia ya kwamba umeanza kulemewa, ni vizuri utafute msaada mapema kabla ya kulemewa kabisa.
Najua hiyo ni dhana ambayo kuijaza katika akili ya Mwafrika inataka, kwa sababu mara nyingi huwa tuna huo usemi kwamba yatapita tu.
No, mimi nataka kukuambia hivi, we have so many people who are suffering. Tuko na watu wengi sana katika nchi yetu ambao wanaumia. Hata kanisani, nikwambie ukweli kabisa, wale watu ambao unaona wamevaa vizuri wamekuja kwa Yesu, unaona wametulia kweli kweli katika physical features, ukijua ndani ya mawazo yao tabu ambao wako nazo utastuka. Nasema yeyote ambaye amebeba mzigo, ambaye anaona huo mzigo umemzidi, asiendelee kunyamaza, aone mshauri yeyote yule ambaye ako karibu naye amsaidie kumpoeza ile mawazo ambayo ako nayo. Unajua huu msaada unaletwa sasa. Miaka ya nyuma pengine hatukuwa na washauri aina ya wale ambao wametrain sasa. Na hili jambo ni kama linakuwa lipya katika nchi yetu ya Kenya. Tunasumbuka na hatuna mahali ya kwenda. Unasema sasa nitafanya nini? Hii maneno iko hivyo, fulani wamenikataa, kitu fulani iko namna, lakini mawazo yako yameharibika, hata unashindwa ufanye nini. Hiyo ndio chanzo ya kuingia katika depression.
Iwe ni unasumbuliwa nyumbani na mke wako, unasumbuliwa na watoto wako.
Mhm.
Watoto haswa siku hizi watoto wameleta changamoto sana kwa wazazi kwa sababu ya kuingilia madawa ya kulevya. Inaleta tatizo kubwa katika family.
Mm.
Nifanyeje sasa? Wote wameenda, wote wanavuta bangi, na nikienda kuwauliza ni kama wataniua. So mtoto amevuta bangi kiasi ya kwamba hana heshima ya wazazi. Mkicheza saa ingine anataka kuwa threaten.
Ndio kwa
Sasa wazazi wakiogopa wananyamazia jambo hili, hawataki society ijue ya kwamba mtoto ameharibika, na saa ingine anataka kuwapiga. Mkinyamazia sasa ndio itakuja kutokea.
Mhm.
Ni afadhali tuongee, ni afadhali tutafute msaada mapema.
Mhm.
Na kunao wengine ambao huenda wana matatizo hayo, lakini wanaogopa gharama.
Si ndio unasema unajua mshauri pia hautaenda tu kwake ubishe.
No, mshauri ni daktari, ni mtu amesoma na yeye hata kaa kwa ofisi akusaidie bila yeye kuwa na transport na mahitaji yake ya kila siku.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ni lini gharama inakuwa gharama kubwa?
Mhm.
Ni wakati ambao tumepoteza mtu ama tumepoteza family, ama ni wakati ambao umelipa ili usaidiwe.
Mhm.
Unapokuwa mgonjwa wa sehemu yoyote physically, unapoenda kuona daktari, unaenda mikono mitupu ama unaenda na consultation fee, pesa ya magonjwa, pesa ya dini? Can I tell you, sometimes tunaona ugumu ya kuenda uone daktari wa mawazo, lakini inakuwa rahisi kwetu kushika mtu ambaye amekufa kwa sababu alikuwa amerukwa na akili.
Mhm. Mhm. Hiyo ni sadfa sana.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Mhm.
Ni vizuri hata kama ni watoto wako waangalie hawa watoto wana behave vipi. Ukiona mtoto anakuwa mkali kwa boma saa yote anatwanga wengine, aja huyo mtoto ako na unresolved issues, mpeleke counselor, anaweza kutatua mambo hayo.
Issues. Mhm.
Ikiwa ni mke ambaye anateta saa yote, unajua nagging women, she is not nagging for nothing, she is nothing because there is something unresolved.
Mhm. Mhm. Kuna kitu anapitia kigumu,
Mume kubali muende na huyo mwanamke kwa counselor, pengine counselor ataona kile ambao haujaona.
ataona kile hujaona. Mhm.
Wengine wanasumbua wanaume, kumbe tatizo walitoa kwa jinsi ambao walivyokuwa nyumbani kwao.
Mhm.
Mtoto huyu amegrow akiwa na stigma, akiwa na hatred against men, kwa sababu baba yake alikuwa anatwanga mama, mtoto akifanya nini? Akiona akili yake imeshikilia wanaume wote ni wako hivyo na ni wabaya, analeta kwa mume wake. Mume hatajua ya kwamba huyu aligrow akiwa amebeba, lakini counselor atafanya nini?
Ataona.
Atajua. So nafikiri nimegusia.
Umegusia hilo. Sasa pengine kwa uchache tu, kuna hizi tunaziita personal problems pia zenye zinaweza kuwa zinatokea ambazo pia zinaleta msongo. Unajua kuna hiyo unasema mtu amekuwa depressed, inamwathiri akili, anakuwa ni kama mgonjwa wa afya ya kiakili. Na nakumbuka ukisema nyuma, katika vipindi vya nyuma, watu wakikuona una behave against the grain venye watu wanaenda, mara nyingi kuna kule kutengwa, kuna ile isolation. Watu wanaamua, "Ah, huyu ni wazimu, achana naye." Kumbe hiyo inafanya mtu hata anakuwa mbaya zaidi, ama hali yake inadhoofika zaidi.
Asante. Naturally, katika hali yetu ya kimaisha hatupendi mtu ambaye anaenda opposite.
Mm. Mm.
Nature has it ya kwamba wanafamilia hawapendi mtu ambaye anavuta kinyume.
Mhm.
Ukivuta kinyume na wote waanze kukuonya, wakutafutie njia, ukalishwe mara na ukatae kuacha, wakifika mahali ambao wamechoka kukurekebisha, wanakuachilia.
Mhm.
Na wakikuachilia, hawaja kupeleka kwa daktari ili waende kuangalia ni nini ambao pengine inakufanya una act negatively.
Mhm. Mhm.
Wao watakukataa na wataambiana katika boma ya kwamba huyu mtu msimsaidie kwa sababu amemisbehave kiasi ya kwamba yeye ni mtu mkubwa ambaye anafanya mambo ambao hata watoto hawawezi kufanya.
Mhm.
So unakuwa rejected. Hiyo rejection inafanya yule ambaye amekuwa rejected tena feel more lonely, feel more rejected, na hiyo depression itaenda juu zaidi, na mwishowe watafanya mambo ambao pengine tutakuja kuregret.
Now, sana sana nataka kugusa wale ambao wameenda laini ya kunywa pombe ama kuvuta madawa kama bangi, madawa ya kulevya. Huyu mtu alianza kuexperiment, alafu akaja occasionally akipata wale marafiki ambao walimuexperiment wanampatia tena anaonja. Baadaye unaanza kupata ameanza kuwa regular customer ya kuanza kutumia hizo vitu. Na wakati ambao anaanza kufanya hizo vitu, family members in most cases hawajui. Wakati ambao substance hii imeingia kwa your blood, inaanza kudemand, ina control mtu, inakwambia nao nimesikia ni level ya hiyo substance unatumia imerudi chini, nenda uongeze. Inampa kitu ambao tunaita craving. Sasa hii craving, pengine kama huyu mtu hana kazi, craving imesimama, inaanza kumsaidia kimawazo afikirie ni nini atafanya ili apate pesa, aende anunue substance ili muondolee ile craving ambayo iko ndani.
Aende hiyo
Unakuta mtu ameanza kuiba. Kama sasa ni nyumbani kule, unapata mtu anaangalia ndizi za watu kwa shamba.
ama anakata mbuzi wa watu wamefungwa na anakata kamba.
Anaanza kuwa mwizi. Yeye hakuzaliwa mwizi, lakini anataka, yani akili inamwambia nikikata hii niende pale nitatatua hili shida.
Nitatatua hili shida.
Unapata mtu ameingia kwa shamba la mtu anakata ndizi, hapo ni Kisii, anaenda na ndizi kwa klabu ya pombe. Na wapatia, hey, nimewaletea hii ndizi, ninunulie ili nipate pesa nikunywe.
Pata kinywaji.
Yule mwenye kuuza wengi huwa ni wajanja sana. Namwambia hiyo ndizi unauza pesa ngapi? Hata mnajua hii ndizi a whole bunch ni 500 Kisii is very cheap. Hii ni 500, anasema hakuna ndizi kama hii haiwezi kununua 500. Kwa hiyo nakupatia pombe ya shilingi 100 uniletee pesa. Kama hutaleta na siku mbili, hiyo ndizi imelipana na nini? Na pombe. Unajua ata throw away price. Ndizi ya 500 inauzwa 100, bora aondoe nini?
100.
Ile craving.
Ndio.
Akishakunywa pombe ikiingia kwa system, unaona ametulia. Anakuja nyumbani akiwa na hiyo raha yake, lakini pale mahali alitoa ndizi hakuomba.
Ameacha hasara.
Ameacha hasara. Sasa akitoka kwa ndizi zikiisha kwa shamba, anarudi nyumbani. Dalili kubwa ambayo inaonyesha uko na mlevi nyumbani ambao wameshikwa na madawa ni wizi wa vitu ndogo ndogo. Simu inapotea, inatafutwa, hata kwanza imesimu, hata huwezi kujua ilienda wapi, na inapotea inaenda kabisa. Uko na mtu kwa nyumba ambaye ameanza kutumia madawa ya kulevya, viatu inapotea, kitu fulani inapotea, mpaka mnaanza kusema kwani ni ghosts ziko na huyo huyo mtu ako na hiyo kitu ikipotea ako na hajaenda mahali, mko na yeye hapo, anakuambia sasa mimi nimekuwa na wewe tangu asubuhi. Hata wewe ukicheki akili yako inakwambia huyu tumekuwa naye hapa kweli, ni nani alichukua sasa?
We?
Na wanakataa kata kata, lakini baadaye utakuja kugundua ni yeye alichukua hiyo simu, imepatikana aliuzia mtu mahali fulani pesa kidogo 500, akaenda kununua nini? Drugs. Now ni kwa nini wanakataliwa?
Sasa kwa sababu ya muda nataka tukomee pale,
Asante.
kwa sababu kimekuwa kitamu sana hiki kipindi, lakini muda nao pia mtazamaji umetupa kisogo.
Asante.
Tutaangalia kwa nini wanakataliwa. Kama utakuwa mwaminifu uungane na sisi wiki ijayo, tutakuwa tunaangalia jambo hilo pamoja hapa na mzee Omandi atakuwa anatueleza zaidi. Bado tunaangalia baadhi ya sababu kubwa kubwa zinazoleta msongo katika maisha yetu hapa Kenya na ulimwengu mzima, na tunajibu maswali haya tukiwa na suluhu mbalimbali. Natumai unazidi kuzipata kama uko makini na yatakusaidia katika hali ya kipekee. Mzee Omandi, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Barikiwa pia nawe.
Mtazamaji nawe pia Mungu akubariki kwa kuandamana nasi. Kumbuka tuko kila mahali. Download app yetu katika Android Play Store ama App Store. Kama una simu ya Apple utapata app yetu pale inajiita Hope Channel Kenya. Download Hope Channel, sorry, Hope Channel. Download na utafurahia vipindi vyetu masaa 24. Hadi wakati ujao, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe na hali zako.